Take one and action.
Kama ulifanikiwa kuangalia Take One wiki iliyopita, tulikuwa na filamu ambayo tulifanyia review ya kiujumla na ilifahamika kwa jina la Wake Up. Hii ni filamu ambayo bado haijatoka, kwa maana haijaingia sokoni, lakini humu ndani kuna watu wengi ambao wameshiriki katika kucheza hii filamu. Kuna Kupa, kuna King Majuto, kuna Gabo, kuna Hemed Suleiman, Mlela, kuna Quick Rocka, kuna Kajala Masanja, Irene Uwoya, Jackie Wolper na wengi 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 sana, Farida Sabu, Mama Abdul na wengine wengi ambao wameweza kucheza kila mtu kwa nafasi yake, kiasi kwamba ile filamu ikanivutia kujua, ukiangalia na jinsi watu walivyoweza kukutana humu ndani, na wote ni vichwa na wote ni watu wakubwa kwenye tasnia ya filamu, kwa maana hata kimalipo lazima watakuwa wako juu. Vipi kwa upande wa producer, aliwezaje kufanikisha kukutanisha watu wote hawa kwa pamoja? Lakini mbali na kuwakutanisha, bajeti ya ile filamu ni shilingi ngapi? Leo hii niko na producer wa hiyo filamu, na kilichonivutia zaidi kumuita ni kwamba huyu hajawahi kufanya filamu hata moja. Hii ndio filamu yake ya kwanza kabisa, kwa maana ni mtengeneza filamu ambaye ni mchanga kabisa ambaye ameweza kufanya hii filamu, na pamoja na kuwa ni filamu yake ya kwanza ameweza kufanikiwa kukutanisha vichwa vyote hivyo. Changamoto zilikuwaje? Lakini vile vile bajeti ya hii filamu ni shilingi ngapi? Wameiuza shilingi ngapi? Lakini mbali na hayo, huyu producer kabla ya kuingia kwenye filamu kuna history ambayo alikuwa nayo nyuma, na haikuwa history nzuri kidogo. Kuna kwa maana ya kwamba alikuwa anaonekana akipiga picha za utupu na watu tofauti tofauti. Sasa sielewi kwa nini ilikuwa hivyo, ni vitu gani ambavyo alikuwa anafanya mpaka akaamua kuwa anafanya vitu vya namna hiyo. Leo hii tutapata kumjua na kitu gani ambacho kimemfanya atoke kule arudi kwenye kutengeneza filamu. Anaitwa Manaki Sanga, niko naye hapa. Mambo vipi?
Ah, safi dadangu, niko poa kabisa.
Mzima?
Yeah.
Mtu akikuangalia hivi ufanani na picha zako
Na ndo nilivyo yaani.
kweli. Huyu ambaye namuona hapa na yule wa matukio, nani ni nani? Yaani kwa maana ya kwamba yule ambaye anapiga picha, anawapiga wasichana picha za utupu, na huyu ambaye nimekaa naye hapa, yupi ni yupi?
Kuhusu zile ungesema tulipiga. Ukisema nilipiga ina maana nilifanya mimi yani. Yani kwa sababu ujue yani tunge nani hivi kwa sababu yani wale ni wasichana wako wengi wanajielewa na mimi niko peke yangu. Kwa hiyo yani siwezi kuwarubuni wasichana wote wale afu ikakubalika yani kupiga nao picha, hawezi kukubali. Mimi ndo nilirubuniwa.
Kivipi?
Ilikuwa hivi, zile picha kuna wengine mle, kuna mamisi, kuna wengine wasanii wa bongo flame nani bongo movie, kuna wengine wanaimba, kuna wengine ni wasanii wa movie movie. Kwa hiyo walikuja kama kunichukua kwa bwana, tunataka tufanye kitu cha umodo. Kwa hiyo walivyonichukua mimi ni kwa sababu nilikuwa na mimi nahitaji kuwa ni nani moja wapo ya nani ya umodo, nikakubali. Wakanichukua tukaenda tukapiga picha, tukapiga picha nyingi tu. Tulivyopiga picha wakazichukua zile picha, sikuzichukua mimi, wao ndo walichukua, maana zilikaa kwenye laptop. Walichukua nani ile kamera wakadumbukiza kwenye laptop. Kwa hiyo wakawa wameondoka nazo zile picha. Kuondoka nazo nimekaa kama miezi 4 hivi, ripoti ikaanza kuja. Yaani siku ya kwanza tu zimesambaa zile picha. Sasa nawapigia wakanambia zile picha bwana, sisi sijui nimepoteza laptop, tulipoteza laptop, laptop haionekani. Lakini mwisho wa siku raia yani mimi ndo naonekana mbaya, yani wanahisi yani hadi yani nashindwa hadi kuongea. Kwa sababu gani ujue? Hadi kuna michongo ya pesa mimi nimeikosa. Yani kuna mtu mwingine yani akiniona tu hivi yani ananichukia tu, yani ananichukia tu kama hivyo.
Huko sitaki kwenda sana kwa sasa hivi. Nafikiri turudi kwanza kwenye filamu, alafu nitarudi na wewe kuweza kujua kiundani zaidi kwa nini ilikuwa vile, ilikuwaje, walikurubuni vipi, umetokea wapi mtoto wa mjini mpaka urubuniwe kupiga picha za namna ile, you know. Na wewe ni mtoto wa kiume, mara nyingi tunaonaga watoto wa kike ndio wanafanyiwa hivyo. Lakini turudi kwenye Wake Up. Hii ni filamu ambayo inaweza ikawa ni moja kati ya filamu kubwa, kwa maana ya umeweza kukutanisha watu wakubwa zaidi, na once ukikutanisha watu wakubwa automatically filamu inakuwa kubwa tu hivyo. Na wewe ni producer, kwa maana wewe ndio umeifinance na umetoa hela kuweza kutengeneza ile filamu. Kabla sijaenda mbele, ile filamu imekucost shilingi ngapi?
Ile filamu mpaka sasa imenikosti kama milioni 48 na bado inaendelea kwa sababu tarehe ya kutoka ni tarehe 31, kwa hiyo bado Inazidi kutafuna, ina maana hadi tarehe hiyo inaweza kafika kwenye 52.
Tarehe 31
Inatoka tarehe 31 mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Na okay.
Yeah.
Na umewezaje kuwakutanisha wale watu wote vile? Ilikuwaje mpaka ukawaza kuweza kukutanisha wale watu wote ambao wameweza kucheza mle?
Kuhusu ile mimi nilikuwa toka siku nyingi sana nilikuwa na lengo la kufanya movie kubwa, yani kufanya tofauti na wenzangu maproducer wengine, kwa sababu Watanzania wanapenda kitu tofauti. Ukitengeneza kitu tofauti ndo wanakuwa wanakuelewa, lakini ukitengeneza kila yani mnatengeneza kila siku vile vile tu vile vile tu ni tatizo. Kwa hiyo nilijipanga tu vizuri, niliongea na director. Director mara kwanza alikuwa ananidharau. Kila nikimwambia anasema ah, subiri subiri. Yani imepita kama miezi 6 hivi, ilivyopita miezi 6 baadaye ndo akawa ashanielewa sasa kwa nahitaji kweli, nipo serious.
Unahisi kwa nini mwanzo alikudharau?
Alizarau, alichukulia kwa sababu kuna kipindi mimi nilishawahi kwenda, yani kuna msichana ambaye nilikuwa naye. Sasa huyo msichana alinichukulia kama mkulima ambaye nimetoka kijijini kuwa yani achukue hela ili akafanye movie yeye ili imradi tu iwe namna gani. Sasa nilivyoenda tena mara ya pili akanihisi ndo vile vile itakuwa vile vile Lamata, ndo alihisi hivyo.
Kwa hiyo msichana alitaka kukurubuni achukue hela yako.
Yeah. Yeah, tulienda hadi kwa Lamata haikuwezekana ya.
Ila haikuwezekana kufanya.
Mimi nilikuwa namwangalia tu ya. Yeah.
Alikuwa ni msichana wako.
Alikuwa ni msichana wangu.
Kwa hiyo alikuwa anataka hela kufanyia filamu.
Yeah.
Wewe ukamuingiza mjini.
Ndio.
Haukuweza kumpa.
Sikuweza kumpa.
Kwa hiyo ulivyoenda mara pili Lamata akahisi ni wale wale wababaishaji, hela hauna.
Akahisi ya ubabaishaji ya.
Na okay, umetokea wapi Maniki? Wewe yani historia yako yani wewe unafanya nini kwanza mbali na hii, kwa sababu ukiangalia milioni 48 kwa mtu tu ambaye umekuja vup, sio kama umenielewa, sio hela ndogo, na ni hela kubwa tu.
Yeah. Sawa sawa.
Alafu kama unavyosema Lamata mwanzo alikuignore, labda kwa sababu anahisi anajua historia yako na alifikiria. Labda wewe binafsi, wewe kama wewe unaweza ukatuambia umetokea wapi, ulianzia wapi, nini kingine ambacho unafanya mbali na filamu ambacho labda kimeweza kukuwezesha wewe kufanya hiko kitu ambacho unafanya katika bajeti hiyo ya milioni 48?
Mimi ni mjasiriamali. Mimi siku zote waga sichagui kazi. Kazi yoyote ambayo itakuwa itaniletea maslahi waga naifanya. Kwa hiyo huwa sichagui kazi. Hapa penyewe na kazi za na lori. Lori ambalo naendesha mwenyewe, sina dereva. Naendesha mwenyewe popote utakapo niambia bwana saizi natakiwa sijui Kigoma, tunaenda. Napakia mzigo na kushushia vizuri tu. Yaani issue yoyote hiyo itakayotokea ambayo nahisi na hela nafanya. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi yako kwa sasa.
Ndo kazi yangu ya. Kwa saizi ni dereva ya. Yeah.
Umetokea wapi?
Hivi sasa ndo maana nimechelewa, nimetoka na historia, yani historia yangu kwanza kabisa nyumbani ni Iringa, Iringa Mufindi.
Historia yako.
Nilivyotoka kule nilitoka nilikuwa sina senti 5 tu, nilitumwa na mamangu. Mamangu alinituma nikasage mahindi kama debe 3 hivi, nikasage na kukoboa. Nilivyotuma zile hela mara nani sana nilikuwa natamani kusafiri yani, kwa sababu sisi kijijini kwetu ukikaa usiku kuna sehemu ambayo kama ni Makambako ambayo inaonekana kwa mbali, yani kuna mataa yale. Kwa hiyo yale mataa yalivyokuwa yanaonekana mimi nilikuwa yani naumia sana. Yani roho ilikuwa inaniuma, kwa nini nisifike kule? Kwa hiyo siku hiyo alivyonituma tu nikawa nishaipanga kabisa. Nikazichukua zile hela nikaondoka nazo. Yeah. Kuondoka nazo zile hela, yani kwanza nilienda nikauza yale mahindi. Nilivyouza nikarudi kwa mama nikamwambia mama nimeibiwa zile hela. Kwa hiyo hela sina. Mama akanielewa.
Na ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 18,000. Ya, ilikuwa 18,000 tu. Yeah. Sasa nilipopata ile hela nikawaga ya mimi nataka niende kufanya kazi huko nani sehemu nani, nilichagua kwanza Makambako, nikamwambia Makambako. Wakasema haina shida. Sasa hapo ndo nikawa nimepata nauli, nikaenda Makambako moja kwa moja. Kufika Makambako nikapata kazi, kwa sababu nguo za kuvaa mimi nilikuwa sina. Yaani tulipata kazi ya kwenda kupalilia, na mimi kupalilia mahindi. Sasa nilipopata ile kazi nikaona mimi nilikuwa mvivu sana. Mimi nyumbani ni wa mwisho, yani nimelelewa yani ile namna gani, si unajua mtoto wa mwisho ya. Yeah. Kwa hiyo Nilifanya kazi kama siku, tuliambiwa tufanye siku 15. Nikafanya kazi kama siku 5.
Mm.
Mimi nilikuwa mvivu sana.
Mm.
Nikafanya siku 5, yule mwenzangu tulienda na mwenzangu, nikamwambia bwana, mimi narudi nyumbani hapa sikubali.
Mm.
Ile hela ikawa imekatika, imeshaisha, sina senti 5.
Mm.
Jamaa kuamini akaona, huyu mwoga huyu. Nikatembea Makambako hadi kijijini kwetu. Yaani kutoka kule nilitoka kama saa 11 kufika nyumbani saa 1 kwa mguu nakimbia peke yangu poli poli.
Saa 11 asubuhi au?
Asubuhi saa 11 mpaka kijijini kwetu saa 1 ya usiku.
Ehe, eh. Ai, ai, ai.
Yaani poli poli, poli poli yani.
Mm. Karibu masaa mangapi hayo? Masaa karibu 10 na
Masaa mengi kwa sababu saa 11 mpaka saa 1 fika nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Basi nikawa nimerudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaendelea kuishi. Nimeishi we, nikaona hapa usinitanie hapa, lazima nitoke tena. Nikabangaiza, nikabangaiza, nikapata nauli ya kwenda Mafinga.
Mm.
Ya nikapata nauli, nilipopata nauli ya kwenda Mafinga, nikafika Mafinga pale. Bahati nzuri nikapata kazi. Kupata kazi, nimefanya kazi ya house boy. Pika na kupakua, nilikuwa nawapikia watoto, napika deki. Afu yani napika yani kila kitu, yani kuchota maji. Nimefanya sana hizo kazi.
Mm.
Paka kanikubali, kanipandisha cheo, akafungua nani genge Mafinga pale.
Mm. Mm.
Kufungua lile genge nikawa nafanya kazi pale. Nimefanya kazi, nimefanya kazi. Baada ya kufanya kazi, mshahara nikawa sipewi. Pale pale ikabidi mwenyewe nijiongeze. Kwa sababu mshahara nilikuwa sipewi, nikawa nachukua 500 500 naiweka 500 500, nichana kama nilikuwa na koti.
Mm.
Nichana 500 500 nikawa naweka. Nikawa nimeweka kama 22,000. Kufika ile 22,000 nikaona da, hii hela nyingi sana. Inabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Ya, nikamwambia bwana mama, mimi narudi nyumbani. Yule mama akaniambia bwana, hela sina, sasa utarudije? Nikamwambia bwana, tumefiwa nyumbani kule, kwanza kaja ndugu yangu inabidi yani kaja kunichukua. Kwa hiyo nauli kila kitu nidanganye.
Ikabidi udanganye,
Yule mama kaniruhusu akunipa senta
ukawa na hiyo 22,000.
22,000 ya, nikaondoka.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikarudi zangu nyumbani.
Mhm.
Nilifikiria sana ile.
Mm.
Yeah, nilifikiria basi siku zinavyozidi kwenda nikaendelea tu na kazi za kawaida nini nini, nikawa nimeshazoea zoea. Nikaona hapa inabidi nisonge mbele.
Take one and action.